Itagat chitab Kalenjin en Kass TV, ko kamwaun en tai alein wete saini kemiten ak Catherine en olibo studio noton nebo Kass TV sikobit keng'alal ng'alek choton chebo kabatisiet, kabatisiet noton nebo apples, kabatisiet noton nebo niton ko logoek cheterterchin, miten grapes ko keker en pichait, miten dragon ak chechang kot missing chekimoche sikobit kinetkei en betut noton nebo raini. Kainenyun ko Stanley Bore. Karibu sana Catherine, Kass TV.
Asante.
Nafurahi naona unajua tuko November sasa, ile watu wanaitanga festive season.
Yes.
Naona ndio imeanza sasa.
Ndio imeanza.
Ndio tunafunga funga mwaka.
Yeah.
Karibu sana Kass TV.
Nashukuru na hapa ni nyumbani.
Na kabisa kabisa.
And wakati
In fact hata hapa hauhitaji hata introduction. Yeah.
hapa hata najiingiza, naingia kitchen, naingia kila mahali. Nashukuru kuwa Kass na imekuwa nyumbani kwangu. Yes, thank you so much.
Asante sana, asante sana Catherine.
Yes.
Naam, naona kuna mazuri leo. Imekuwa siku mingi.
Siku mingi lakini si unaona ile kazi nimekuwa nikifanya.
Aha. Na naona siku ile ulienda ile kazi ulikuwa unafanya ndio leo umeweza kufika studioni leo.
Yes. Sasa ni vile auntie anaendanga anakuja kutembelea watoto, anakuja na vitu.
Na nakuja na vitu mazuri mazuri.
Leo nimeona nisikuje mkono tupu, nikuje hivyo niko.
Shukran kabisa.
Yes.
Naam, Catherine, labda tu kwa yule mtazamaji anakupata siku ya kwanza leo, labda utupate tu background information kidogo kuhusiana na Wambugu Apple Farms. Karibu.
Asante sana Bore, nimefurahi kuwa hapa tena kufundisha mambo ya kilimo, na kilimo ambao tunaongea juu yake ama tumekuwa tukiongea ni kuhusu apples ambayo inaitwa Wambugu Apples. These Wambugu Apples imekuwa inafanya vizuri katika maeneo tofauti na katika area tofauti, climate tofauti tofauti, na inafanya vizuri. Na historia yake iliitanishwa na my dad who is Wambugu Apple, na ndio inaitwa Wambugu. Ndio ilipewa jina Wambugu Apple. Hii hata Bore ukienda hata Philippines utapata inaitwa Wambugu Apples. Wanajua, yes.
Ah, in Philippines. Ah.
Philippines, Ukraine, hapo tuko na watu wako huko na wameipanda. So na hiyo ndio ile jina ilipewa. Uzuri wake, kitu ya kwanza, hakuna mahali inachagua. Hiyo ndio one of the things na kwa nini inafanya vizuri kwa maeneo mingi. Hakuna mahali inachagua, hakuna climate inachagua, mchanga yoyote. Kama hii unaona ni black cotton, ile kwanza inakaukanga.
Black cotton, yeah.
Yes. Na mahali tulitoka, tulikuwa tumetoka Nyeri ambayo ni red soil. So haichagui mahali yoyote.
So hata huko Nyeri inafanya vizuri.
Kabisa.
Red soil, black soil inafanya vizuri.
Yes. Black soil. Yes. Na tulikuwa Nyeri wakati shamba ilikuwa kidogo, sababu tulitaka kupanua kulingana na zile orders zilianza kuja za hii matunda, tukaenda mahali inaitwa Laikipia, ambapo hapo sasa ndio tumekuwa saa hizi, although Nyeri pia zinafanya vizuri. Huko hiyo miti iko na over 40 years now in Nyeri, yes. But sasa Laikipia we have like 5 years ambayo sasa huko ndio tuna harvest kabisa. So hiyo ndio mambo na hii apple, na haihitaji dawa yoyote. Inahitaji tu mbolea na make sure maji iko, na saa hiyo ukiipatia mti yako itakupatia matunda.
Kuna watu wengi walikuwa wanauliza kwa sababu tulikuwa tumepost pale kwa social media. Walikuwa wanauliza kwamba how long have you been doing this farming ya apple? Kwa sababu umeguzia kwamba babako alikuwa anafanya biashara ya ukulima ya apple. Je, kama wewe sasa ulianza lini?
Hii nitasema tumekulia hapo.
Kama familia.
Kama familia, sababu mzee alikuwa anafanya, na sasa vile sisi tumekuwa wakubwa tukaona iko na mapato mzuri, sasa ndio tukaingilia. Mimi sasa nimekuwa nao over around 15 years. Ndio nimekuwa sasa tukilima. Hata sasa kila mtu, sisi wote kama familia, we are four of us. Sasa kila mmoja ako na shamba yake na miti yake sasa. So mimi mwenyewe nimekuwa over 15 years now, alafu nimekuwa nikilima hii sasa. Sasa tumekuwa tukiharvest na kuuza vizuri, na tukaona ni vizuri tukijulisha watu kuna kilimo ingine ambayo ina manufaa zaidi. Yes.
Naam, absolutely. Hasa wakulima wengi, Catherine, huwa wanasumbuka sana ama wanaulizia mambo ya market.
Yeah.
Akasema sasa tulikuwa tunaona wakulima wa mahindi pale North Rift wakilia, akasema sasa bei ya mahindi imeenda chini, hakuna soko.
Yeah.
Bidhaa zingine ambazo zinatoka pale shambani kama maharagwe, nyanya, hasa kila wakati watu hulia ama wakulima hulia, Soko iko wapi?
Yeah. Soko.
Soko imeharibika, soko hakuna. Je, apple ziko vipi?
Habari njema kwa watu wa North Rift na wa Kenya na maybe Africa. Hii soko yake ni kubwa. Kama Kenya sasa mahali tuko, tuna import almost two containers every week ya 40 feet.
How many containers?
Two.
Two containers. 40 feet.
Yes, every week. Yes. Ya 40 feet. That is importing from outside. That means Kenya tunapeleka pesa nje. So tukitafuta hii matunda haijakuwa ikijulikana. Sasa vile tumeona ikizaa vizuri, tukaanza kujulisha watu. Kama sasa Kenya yenyewe inahitaji matunda, kama tuna import, meaning hapa kuna soko. Kwa hivyo hapa tuna soko, kisha vile sasa tuliweza kuweka kwa internet, watu kule nje wakaona hii sasa ni tofauti na ile wana import, Ile wana import, sababu it's like two countries now, their main kwa the whole world wana export their fruit, their apple fruits.
Ile yao. Ile wana import.
So sasa wakaona kama Kenya iko na hii, tujaribu hii. So we sent a carton ambayo tulikuwa tumepanga vizuri, tukawatumia kama sample. That was Spain na Netherlands na Switzerland. Tukawatumia carton moja na kuishika hivyo, wakasema we want this a container every week, ambao hatujawahi weza kuwa supply. You know, ile kidogo unaona sasa ni kama familia yangu ndio tulikuwa sana sana tunalima hii kilimo kabla ianze kujulikana. So tukapewa kila wiki container. Then Switzerland wakatupatia two containers. Spain walipatiwa one container ya 40 feet. Nayo Switzerland wakatupatia two containers ambayo hatujaweza kujaza. But kulingana na vile tunaendelea, watu wameembrace sana mambo ya apple farming, na naona sasa tutaweza kui supply. Right now kwa sababu tumesimama mahali tumesimama ni ya kwamba we need to have fruits, sababu market is so huge. Sisi hata hatujaweza kutuma juu walikuwa wamesema kabla tufike kwa container we can be doing 500 kilos through air, sababu naenda tu airport na watumia 500 every week hivyo kabla to build up kwa one container.
Inaenda ya
But hatujaweza because now Kenyans wamejua, so wanakosa kununua ile, wanakujia nyumbani.
Nyumbani.
Tuko na Karen mahali tuna supply pia. Every week we give 1,000 kilos. So na wakati hatuna, kuna wakulima tofauti tofauti wako nayo, so huwa tunawa connect. But I thank God sababu hii ya nje tutaweza kuungana na watu tofauti tofauti na institution ambazo zimeanza kupanda.
Tofauti, yeah.
Kama juzi tuli launch kule Moi University. So tunashukuru sana sababu pale hey, wameamua.
Wameamua.
Last week too we were there and the trees are doing amazing.
Yeah.
Wale ambao tulikuwa nao walisikia Kass tunaenda, tulipatana na watu wa Kass wengi, wale wanatazama Kass na wanasikiza radio.
Walikuja, yeah.
Tulipatana wakasema, mimi nilikuona Kass ukasema unakuja nikakuja. Hao ndio nataka waende waone vile ile tulipanda vile inaendelea.
Vile inaendelea.
It is wonderful, iko this size.
Wow.
Yeah, so Moi, we are counting on them, Moi University, na tunajua wakati wataanza tuliwapatia hiyo supply, wanaweza, they can do it in Spain or even Switzerland.
In Switzerland.
So sisi wakulima wadogo tutaungana na wao, tutaweza kuweka pamoja. Also kuna wengine wanafanya Kilifi, we have few, yeah, that are doing Kilifi. There is a company inafanya 700 acres. Yeah, so hao nao watatuwezesha pia kama Kenyans kuungana pamoja ambapo tunaweka.
Naam.
Yes.
Catherine, wakati mtu ameweka chini seedling, kwa sababu umesema Moi University pia wamejitokeza pale wanafanya kazi safi kabisa.
Yeah.
Wakati mkulima ameweza kupanda seedling zake, inachukua muda kiasi gani ndio ianze kama hii yenye tunaangalia hapa hivi ianze kutoa tunda ama tuseme kuanza kuproduce matunda?
Yeah. Okay. Hii mti wakati, sababu tukipanda sisi tunapanda ikiwa kama miezi 3, 4, na miezi 3 we have already grafted the tree, already inakuanga iko grafted. So wakati unaenda kupanda already ni mti. So tunakuambia uhesabu miezi 9 wakati umepanda. Kwa hivyo miezi 9 utaanza kuanza kuhesabu pesa yako hiyo mti, sababu flowering moja kama iko hapa, hii flowering inatoa matunda 5.
So Flower moja.
Flower moja.
What that kabunch, the small kabunch, kama hii iko na 1 2 3 4.
Four, yeah.
So meaning moja ilitoka vile safarini. So hiyo mti kama saa hii, si unaona iko na 4? Na already hapa kuna hii fruit iko juu ilikuwa na 5. Tukang'oa hiyo moja, we had to pluck it off. A reason I'll give. So you can imagine the 5 and then this 5. And then another point at this point of age of this tree. So tunakwambia hapa usiallow matunda. Wait until 9 months. Nimekuja na hii ikiwa na matunda hivi uone, it is true by 9 months itakuwa na fruit. It will be fruiting. As you can see, hii si ya, unaona si sellotape nimeweka.
Yeah. Sio sellotape.
Sijaweka glue.
Yeah.
Even the flowering.
Yeah, hata flowering, yeah.
So yeah, so if you allow it at this stage, it can mess up. If you allow this point to have almost 10 fruits, meaning this is a
Maanisha miti itaanguka.
Hata itavujika.
Itavunjika. Oh.
Si unaona hii isha bend? Because it's not yet strong on this. And again is one stem.
Kusupport. One branch, yeah.
But when you allow it 9 months, itakuwa already iko na branches ambazo sasa huku itakuwa these points itakuwa imetoa branches, and this stem will be big.
Branches.
So hata ukiachilia at 9 months around 50 fruits itaweza kubeba.
Inaweza kuibeba, yeah.
Yeah, but this one we can call it early pregnancy. Kama mtoto wa class 5 amebeba mimba.
Yeah, no.
So we don't allow it. But tunaacha hivi tu, ukikuja pengine unaona it is can fruit. So inaanza na 9 months. So and the 9 months ni wewe mwenyewe utaangalia hii mti nitaiacha na matunda gapi? Hii mti itaweza kubeba, kujua kuna ingine, si unajua it's nature, inaweza kuwa maybe yeah, strong, ehe.
Yeah. Kuna yenye iko strong, weak, yeah.
But you see a tree is very strong, unaipatia matunda kama 40. The minimum, the maximum 40. Usiallow 50 ndio iweze kubeba. Then from there itakuwa inakupatia fruit throughout. Haisimami hii mti. Ikianza fruiting haisimami.
Haisimami.
Meaning na wewe ukiharvest hii, you make sure you add up manure tena.
No.
Kwa sababu meaning hii imekula, so the flowerings that are coming out itakuwa ina stuff.
Hiyo manure.
Nikisema is fruiting throughout, this one, si unaona hapa kuna matunda, lakini kuna flowers hapa.
Yeah, kuna matunda hapa. Kuna flowers hapa, yeah.
So by the time unakula hiyo matunda, the flowerings hizi imekuwa flowers, itakuwa matunda tena. Na mahali ulikula itaanza kutoa flowers zingine. So inakuwa continuous. So our business kama ni supply kama hiyo ya nje, will be able to make it continuous. So that's the beauty of this tree.
Okay.
Yeah.
Umeguzia manure ama kuongeza mbolea.
Yeah.
Je, ni mbolea gani? Kwa sababu labda mkulima atajiuliza sasa nitaweka mbolea gani tena? Yeah. Does that have a specific ile like enda kwa duka nunua hii mbolea leta kuja iweke, yeah.
Najua watu Hii mti haihitaji fertilizer. Unajua watu wako Rift Valley na wengine hata pia sisi Central tumezoea ukipanda tunaweka fertilizer. You don't need fertilizer kwa hii mti. You will be wasting because bolea ile ya ng'ombe, mbuzi, nguruwe, kuku hiyo imetosha. Hii mti ukipatia bolea mzuri ya ng'ombe na mbuzi, kama ukipanda unapanda na bucket mzima, one bucket, because the tree is still tender and it's very small. Lakini wakati nilisema utakuwa unaongeza uki harvest, unaangalia mti, unaona hii one bucket haitakuwa inatosha. So unaendea bolea ingine, unatoa mchanga, alafu unaongeza, alafu unafunika. So it depends na hii mti iko stage gani. Kama iko stage unaona hiyo mti iko above your head, unaweka almost a whole wheelbarrow. So yes, na ni ya ng'ombe na mbuzi. Then another thing, ukipanda hii mti unaweza panda na unaona vile tunaingia kwa ng'ombe, unafagia.
Unafagia.
Unakuja unapanda. That is very dangerous sababu haijaiva. So itakuja hapa kujaribu kwenye umepanda mti kujaribu kuiva ndio ikuwe chakula.
Kuiva na hapo.
Lakini unaona hii mti tayari iko na roots. So zile roots itachomeka. Ushaiona bolea umeweka mahali juu, alafu unaona wewe unaweka mayai na inaiva.
Na inaiva, yeah, na.
So that means unaweza panda hii mti na roots ziive. Unaona tu imekauka. Unaambia ai, hii mti hii imekauka, yeah.
Imekauka, unashindwa na
So inaweza kuwa ile bolea ulitumia it was so fresh. But kama mkulima tumia ile bolea imekaa sana. Na ukijua una harvest mwezi wa 7, weka bolea mwezi wa 5.
Sababu inapaswa kuwa 61 days umeweka bolea imekaa, unaweza weka ile jivu juu ndio iive haraka, alafu unaifunika. So by the time ukiharvest, ile bolea yako itakuwa chakula and it will be very ready kufeed hiyo mti. Ndio tu stuff mahali. Ile bolea unatoa kwa ng'ombe kuweka haisaidii mti. Lazima ikae iive ndio ikue chakula kwa mti.
So maana yake hiyo ndio siri sasa.
Hiyo ndio siri.
Inastahili ikae kwa muda fulani.
Yes. At least 60 days, 61 days. Hiyo sasa itakuwa inasaidia mti. Naona mtu anasema nimeweka bolea na
Na ameenda tu pale zizini, ameitoa zizini, anapeleka kwa miti pale shambani.
yeah, ameweka kwa, so hiyo ni kama umewekewa, nimekuletea nitasema ni maharagwe ama mahindi haijachomwa, alafu iko hivyo, wewe huwezi ikula until ichemke ukule.
Naam. Naambia huwezi kula.
So the same na hii mti. Don't starve the tree. Make sure ile bolea unatumia imekaa, na kama haijakaa tafuta. Unajua bolea ya kuku inakuanga already imeiva, ikuangi mbaya kama ya ng'ombe ama mbuzi.
Ng'ombe that needs time.
Yeah, but from there ukijua ni hivyo, unajipanga kama mkulima, unaweka bolea, ukijua unaongeza, by the time unaongeza ni chakula, usipelekee kitu ya kuweka ile haina storage, sababu inaweza choma mti juu inajaribu kuiva, so ile joto inaweza choma the roots.
Yeah. The roots. Yeah.
So make sure it's well composed.
So ukifuatilia haya masharti, umeweka mbolea yako vizuri 61 days pale, iko chakula mzuri kabisa
Yeah.
cha miti zako ama ya chakula mzuri unastahili kutumia pale shambani. Je, ukishafuata haya maagizo yote, mti moja wa apple, does it have an estimate? Like lazima kupatie tunda kiasi gani?
Ukipatia maji vizuri, sababu kila kitu, hata sisi bila maji hatuwezi ishi.
Yeah.
Ukipatia maji vizuri, then bolea, unajua ndio itafeed mti. Ukipatia tuseme sasa kama hiyo nimesema minimum ukianza mwaka wa kwanza, sababu ikitoa flowers, of course lazima hiyo flower ikuwe hii matunda. So at the end of the year you'll be having fruits.
Hiyo matunda ya.
So kuna ile maximum, I mean the full maturity. Full maturity ya hii mti ni around 4 to 5 years. So 5 years one tree itakuwa inakupatia matunda 1500 minimum. Yeah, so and you are harvesting in a year like 3 times.
Like three times.
Yes, 3 times.
Oh, in a year, yeah.
So it's 1500 times 3. The 1500 depends with that feeding nimesema.
Vile umeitunza vizuri.
Umeitunza vizuri.
Naam.
Na hiyo watu wanaonanga kama hiyo hapa, hiyo mahesabu hapa. That is the real, real, real thing. Hiyo ndio tunapa. In fact kama sisi ya Nyeri, juu hiyo naona sasa imekaa kabisa. Tulikuwa tuna harvest over 2000 fruits kwa mti moja. Yeah.
Kwa mti mmoja.
So maybe you have 10 or 20 or an acre, because an acre will hold like 600 pieces with a spacing of 2.5 meters. So unaona pesa utakuwa nayo.
Yeah, pesa itakuwa.
Itakuwa.
Yeah. So katika kuitunza, tukiwa bado tunaangalia apples hapa. So ikiwa kama bado iko changa namna hii, ndio ulikuwa umesema ukikuja kuna mahali mlitoa flowers, hiyo flowering.
Yeah.
So mkulima anastahili kutoa hizo flowers mpaka miti ikuwe strong ndio aachilie, kwa sababu hizo flowers ndio inaleta tunda. So kama mkulima ukiona kama iko hii size na imeanza kutoa flowering, is it advisable unamwambia mkulima aing'oe, nini, aikate hizo flowers ama abakishe moja ama afanye nini?
Yeah. Nitamwambia atoe, asikuwe na haraka. Hii mti utakuwa na over 100 years. So usikuwe na mbio. Sasa hii hata tumebakisha hii, si unaona bado imebed, is the reality. So hii fruit ikifika this size or the size you have there, meaning inaweza hata break hapa.
Yeah, kama hiyo.
So usiharakishe. Pluck off the flowers, zitoe tu, usikuwe na wasiwasi, hauharibu mti.
Na mkulima akiaona kwamba sihitaji kuitoa, wacha niweke ile support.
Ibaki. Yeah, support is okay.
Eh? Yeah.
But asieke mingi. Unaona kama hii sasa iko na 10 na vile kadogo. This one is never even have a feet or half 1 foot.
Ni kadogo.
So acha moja peke yake and you give it support. Ndio sasa isi break your tree. Yes. But you can support it.
Naam.
Lakini naye ikifika mahali usiache ikue kubwa sana.
Ikiwa kubwa sana.
Juu definitely inaweza break kidogo. Hata kwenye ima hold bado haiko strong.
Yeah.
Naam. Wow, that's so brilliant.
Yes.
Wacha tuchukue mapumziko kidogo, Catherine, alafu tutarudi katika sehemu ya pili katika maongezi ya siku ya leo. Noton ne kaikas kinetigei en betutab raini akobo kelchinoik choton chemiten en apples. Kaikas ketit noton imuche kobur akoi 100 years. Neiome kila kenyit kila kenyit akokonin pesa kotinye ready market ako chang panganutik kora chebwone en tai. So ib boroindo neu noni iker ile kekolchigei en mbareng'ung chuton ko apples kobun Wambugu noton chebitunotin en nguni ako kamuch korutochi kabotik en komoswek choton cheterterchin. Karibu sana, Catherine.
Asante.
Je, tangu sasa muanze hii harakati ya ukulima, mumewahi kupata wakulima kutoka maeneo zingine? Tumeguzia Moi University, umeguza pale Kilifi pia kuna mkulima huko Kajiado kuna mkulima. Na je, maeneo zingine wameanza kuadapt?
Yeah, wameanza kuadapt sababu wengi wameona na wakakuja kwa shamba. They have tested the gold apple.
The gold apple, yeah.
I wish my viewer. Lakini pole. Sijui kama ingetumwa kama M-Pesa.
Nilikuwa nimeona picha yako una enjoy kabisa.
Kabisa. And I wish at least leo watu wa Kass hapa ndani wataenjoy.
Watapata apple, yeah.
Yes, but kama maeneo kama sasa Rift Valley huko they are doing it. Like Kitale, we did for Governor Khaemba pale kwake Cherangany. We have done in Kericho. Kericho sasa kuna pale kwa Kapsoit pia.
Kapsoit.
Kapsoit kwanza hapo that lady anaitwa Mary, wengi wanamjua. Nimekuwa wakiniuliza nawaambia Kapsoit hapo kwa Mary. Mary, she's so proud. In fact najua she's watching together with the husband anaitwa Lono. Yao wameanza kukula. In fact alikuwa ananiambia, "Kate, nitafanya nini? Watoto wangu waenda wanakula ikiwa mbichi." Nikamwambia waambie tu wangoje. Yeye ameanza kuharvest already. So I'm proud of her. Ako pale Kapsoit. Then we have the DK Rono, the MD wa Pioneer, ako pale Soin.
Soin, yeah.
Soin sasa him, he is doing 10 acres. Already we have done like 7 acres and they're doing wonderful and wonderful and wonderful. In fact, some of them have started flowering. Then we planted March, no, April, and already they are flowering. So those are the areas. We have done so many areas in Taita. We have done in Mombasa. We've done in Kisumu, Bungoma, all those, Meru, and also abroad.
Abroad.
Sasa nimepeleka mahali kama Nigeria. Nigeria have been there. Nigeria bora naweza kupeleka. Huko ni nyumbani ya pili.
Twende huko. Bas, twende tukule pepper huko, eh? Na jollof rice na tukule apple sasa.
Yeah, ni pepper soup. So huko nimepanda sana. Ukinipata na wheelbarrow. Na hata kwa ndege unaniambia unaenda wapi? Unajua kawaida ya watu ukiwa kwa ndege. Where are you going to? Nawaambia naenda Nigeria. Unajua mnapatana wengi.
Ni wengi, yeah.
A different destination. Unakuuliza na what do you do? No, curiosity. Naambia mimi am a farmer. A farmer and Ehe, unamwambia mimi naenda kulima huko.
Farming what?
Anashindwa, hii mkulima kwa ndege.
Kwa ndege anaenda kulima.
But with a lot of pride namwambia yes. Lakini nikishuka hiyo ndege napambana na wheelbarrow because those people hawajui kulima. But we train the farmers because this is a pride. Because watu lazima wakule, alafu wakule healthy. So unaenda huko nawaonyesha kulima kwa kama hawana idea. Those people have been depending on the oil. So mambo ya ukulima hawajui. So inabidi nitoke hapa niende niwaonyeshe. Na nimefurahia and I'm so proud.
Wameanza kuadapt kabisa.
Kabisa, na imeanza ku flowering and fruiting mahali kama Lagos, Owerri, mahali kunaitwa Osun State, huko ndani Delta, we have done Kano, Kaduna, those areas they are doing so well, so so well. Then we have done in Botswana. Botswana also they are doing well. Zimbabwe. Zimbabwe is doing wonderful. In fact, hao wamekuwa wakiharvest.
Wameanza kuharvest.
Kabisa kabisa. And also now the eneo ambao tunafanya, I'm supposed to go to Malawi next week, then Zambia the other week. Sasa hao those are new. Although Zambia nimekuwa na mkulima mmoja nilitumia.
Nakumbuka yule mkulima tulimwona siku ile.
Yes, huyo sasa vile wameona kwake, nimtumia miti kidogo. I think there were 20, but they are doing wonderful. So now the whole, now wao watu wameshikana, so I'm going to train them Alafu niwaonyeshe kupanda. Unajua uzuri wa Kenyans, tunajua kulima. Hata ukipatia mtu mti, in fact inaweza fanya vizuri kuliko sisi.
Well, yeah, kabisa.
But those other ones, we are training them. I've trained in Ukraine, in Philippines. In fact, my friend anaitwa Trinio. Huyo sasa he is my fan. Nimemwonyesha hata kwa video and he's doing wonderful. I wish you umsikie akipronounce jina Wambugu, but they are doing wonderful. So hakuna mahali haifanyi. So tumefanya maeneo tofauti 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 and they are doing good and good and good.
Absolutely.
Yep.
Na tukiangalia katika fruits, apples, naona hapa iko na design mara mbili.
Yep.
Je, ni variety moja ama ni two varieties? Kwa sababu naona in terms of shape kidogo iko tofauti ya.
Hii ya Wambugu apple si kama ile ya uko nje tuna import.
Ile tunatoka South Africa pale ya.
South Africa, yeah. Hii yetu iko na shape inakaa, sijui nitaita aje, the way it is. Sababu unaona iko Si, yeah, it's not round.
Hii.
So hii yetu ni iko hivyo. Alafu inakuwa kubwa. 9 pieces on the higher side 1 kg. Because hata unapatanga 6 pieces is 1 kg. Lakini ile ukipima, wale unajua kuna wale wamekuwa kinunua.
Ile imekaa kama nyanya.
Hiyo ukipima unless 12 or 13 will make a kg. But this one 6 they make a kg.
A kg. 6 kg.
Yeah. Na haina dawa, haina hormone ya ku make shape, haina hizo mafertilizer. We don't do fertilizers. Because why should we do fertilizer na mti ina shine vizuri? So that is the shape we have, inakuanga hivyo. Then we have the green one. Tumefanya ile ya green, so instead of kuwa red inakuwa green. But most of the cases hii ndio iko na market kubwa, as in mpaka watu wakikuja wanaona, "Me, I want this."
Nataka hii.
Yeah, hata wenye tulitumia huko nje wanataka hii. Although hata ya green kuna wale fans, unajua kila mtu na taste yake.
Taste yake, yeah.
Yeah, but we have them. Yes.
Okay. So na hii shape ingine ama
Yeah. So now this one is a different fruit altogether. This one we call it peach. Ningekuwa na nini?
But ni apple.
But no, this one is called peach.
Oh, okay. So it's the apple.
Ah, I wish sijui Tutaona picha huko zile ni hii mti yake hata ni tofauti sana na hii.
Called peach.
Kuna vile iko na kadogo. So hii ni peach, inaitwa peach. It's not so common in Kenya, but what we have in Kenya ni kale kadogo. Watu wengi wanajua kale kadogo, kadogo tu. But this one can be big as this grass. Yes. So ni vile lazima ningekuja nayo. But inakuwa kubwa kabisa. Si unaona kama hiyo umeshika?
Yeah.
So they are so big. This one is called golden peach. Most of the Americans ndio wanazipenda sana. Ukienda America they know it.
Wanazipenda. Ndio wanatumia hii.
Yeah, so tuliweza kui propagate and it's doing good. So good. Then kilo yake moja wale wanatupatia bei ya 1500 1 kg.
1 kg 1500.
Yes, for the peach, but For apples is 400.
For the peach. 400.
Yeah, per kilo. Then the peach will be fruiting like two times in a year, not like apple. Apple will be fruiting several times, but the peach will be fruiting two times in a year.
Twice, In a year.
Yes. So we are doing what we call golden trees or golden fruits, vitu ambazo zinakupatia pesa ya maana.
Ya maana.
Si kufanya kazi gumu. Nowadays we are working smart.
Na pesa Na pesa kidogo.
Yeah, yani una work hard. We want us in Kenya because tuko na nguvu na we are so passionate about farming and we should embrace it. Lakini also isituchokese sana, tunapata pesa kidogo.
Kitu kidogo.
But if you can do a smart farm and then you get a lot of money, the better. So that's why we are doing gold trees. We are also doing the dragon fruit and the grapes. So dragon fruit is also another a good fruit sababu hizo ni vitu zina bei, sio kama avocado. Sipingi avocado, lakini unajua avocado hata nikienda kwenu nitapata ile ya kienyeji.
Ile ya kienyeji.
Lakini sasa na unaona Kenya we don't import avocado.
Iko shambani pale,
Import ni meaning hatuendei avocado nje tunaleta Kenya, lakini tunapeleka nje.
Inaenda nje.
Sasa hizi sisi ndio tutakuwa tuna, yani sisi tuna import kutoka nje, meaning hatuna kama apple, isipokuwa hii hakuna. So unaona market already is available locally.
Available locally.
Lakini avocado ushaisikia tumeleta container mbili za avocado?
Hapana.
So tunapeleka tu nje, which is good, but if we can also have market locally and see market hii unajua Mtu anasikianga, "Ah, market ya local hapana, hao watu wanatunulia vibaya." But this one, I will tell you, hii bei yake haiwezi anguka sababu hakuna Kenya.
Hakuna Kenya.
Even the surrounding countries like Tanzania, Uganda, kama hizo those countries nimetuma miti mingi sana na wamepanda and they are enjoying. It's only that hawajaenda kwa into commercial, mtu ana enjoy kwa, but sasa watu wameanza kuenda commercial, but in fact wanakujia the trees in Kenya because wao hawana yao, na ile wako nayo ni ile ya kienyeji ambayo iko na tutuma tule tudogo.
Kwa commercial. Hawana yao.
So these ones, the trees we are doing locally, they have good market, and also international they have big, big, big demand.
Demand.
So it's something you feel proud hata we mwenyewe ukilima.
Naam.
Yes.
Naona kuna mtu anaitwa Justin anauliza kwamba kati ya ameandika ni peaches na Wambugu apple, the apple in terms of amesema katika ukulima, je, inamea the same, alafu pia ile jinsi ya kuitunza unaitunza kama apple?
Apple.
Naam.
Yeah, okay, hizi ni kama zinabatana sababu hata it's only that peach itakuwa pana kidogo. So the spacing ile utapanda nayo peach sio utapanda nayo apples, but any other thing, maintenance, they are all the same. But peach inachukua, like apple will be spacing yake ni 2.5 meters, but the peach you give it almost 5 meters. It's double the apple.
The apple, yeah.
Yeah, because peach inakuwa kubwa. Hata vile unasikia ita fruit twice, you might find that ukifanya analysis at the end of the year, they are almost the same because nayo inazaa kabisa, alafu ni kubwa. Apple haiendi hivyo sana mti kubwa. So peach pia you should consider where you are planting, isiende kwa neighbor.
Kwa neighbor, naam.
Yeah, but the good thing is haiko that tall because already it's grafted. So inakuwa
Haiendi juu sana.
haiendi huko juu sana. Nayo mti yake I will surprise you. One seedling for apple is 1000 Kenya shilling. But for peach is 10,000.
What?
One tree.
One tree.
Mtu anauliza sasa unless ni hire polisi ama nitafute bunduki. That is kwenye tunatoa. We import some of these scions to graft because
So moja ni 10,000 moja.
One seedling is 10,000.
One seedling.
Yeah, peach.
10,000. Yeah, peach.
The apple is 1,000 because now ni yake si haijatusumbua sana. But the peach, I may graft like 100 trees of peach. Na unaona nime import. Zikuje pengine the couriers zinatoka nje. Inaweza chelewa kama wakati wa corona ilitusumbua sana. You are ordering, yeah, inakaa almost 2 weeks before you receive them, and because of the customs inapitia nini, unapata the third week ndio unapata zile.
Yeah. So transport.
And unajua ni mti, zingine unapata zimekauka. Una graft 100, you only get 20.
Imekauka.
Na kale kamti kadogo hivi unauziwa almost 5000. So that's why unasikia iko. Lakini nawe nikikuzia hiyo mti hivi, it's something haiwezi rudi nyuma because already unaona nakupatia kitu ime succeed.
Yes, rudi nyuma.
So that's the tofauti nayo. But the other things, maintenance, kubolea, haitaki fertilizer or anything, mti tu inakuwa very nice and haichagui nayo.
Haichagui nayo.
Yeah. So we are doing something that it will accommodate most of the climate, the soil, haichagui. The only thing ni kwenye swampy. You know, there are those people who have farms ambazo ziko mahali swampy, but you control the swampiness. So you do the terrace on the side.
Ya maji, yeah, ndio maji ipite.
Yeah, ndio ipite, then you do your tree. So that's the only thing. Any other thing, Nigeria wao ni hii mchanga ya kujenga.
Ya kujenga, ah.
In fact, hao hawana tunaitanga nini? Jembe. They use shovels.
Yeah, ma shovels, yeah.
Hii ni kama vijiko. Yeah. So yao ni very soft. Yao ni, na it's doing well. I was in Ghana, the same. I was in Gambia. Those are West Africa, most of West Africa.
The West Africa.
Yeah, and Cameroon. Hao wote wako mchanga yao inakaa hivyo. But doing so, so, so well. Sierra Leone the same. So, and it's doing wonderful.
Okay.
Yep.
Thank you so much, Catherine. And I'm so salivating for, you know.
Hii lazima tukule.
Lazima tukule. Bas, what is the future plans from the Wambugu Apple Farms in terms of seedlings kwa wale wakulima labda wako interested, kwa sababu watu wanajiuliza, so nitapata wapi seedlings, nitapataje, nitaenda niombe kwa jirani, nifanyaje? Ungewashauri vipi?
Okay.
Unajua ilitupata vile tulianza kupanda, watu na want, they want to do it. But we are trying, we are really trying ku propagate more seedlings, watu waweze kupanda, and afu itaweza kuwapatia mapato mazuri. So we are really trying. So when you call me, unaniambia tu, so zile unataka, we are able to, like now hiyo ya Kilifi. So hiyo sasa unasikia ni 700. So hiyo sasa lazima watupatie time frame mzuri ndio tuweze kuwatengenezea hizo seedling, but we are trying actually, tumejaribu kabisa. Tumejaribu. So there's no time utakuja ukose. Yeah, and the same with the fruits. Kwa wale wanakujanga kununua fruits, because our main target, our main vision is to have we will be the biggest exporters of these fruits, because that is where the money is. We want to make Kenya proud and imagine bringing dollars instead of taking our shillings outside. We want the euros, we want the pounds, we want those nairas.
Iende huko nje na
So hiyo ndio tuna target sana. So our vision ni hiyo, tukuwe na kiwanda industry in Kenya. Then we'll be packing, we'll be making the apple cider and also the wine, hizo vitu zote we'll be making them in that industry.
In that industry.
So that's our big mission and a vision. Yes.
How long does it take kutengeneza ama kuweka order ya seedling mpaka ikuwe tayari mkulima aweze kuichukua? Wiki moja, wiki mbili?
No, ina take almost 3 months, as in sisi unajua kama sai grafting and also juu lazima tukupatie kama imeshika vizuri, ukienda kupanda haita backfire.
Fanya grafting, yeah. Imeanza kumea, imeshika vizuri ya.
So lakini kuna kama zile ziko tayari, so they are ready to be planted. So lakini sasa tunaendaga, although the whole family we are in this, my brothers, my sisters, my father, ndiye ametutrain. So we are really trying, but hawezi kosa. But hii mti ndio ifike hapo inachukua almost 3 months. Then another thing, nikikuzia hii mti, there is this point of grafted. Unaona iko kana karatasi. So that's another thing for people to note. Anything below here, the grafted part, ikimea utakuwa umeharibu hii mti. Ile 1000 ulinipatia umeipoteza.
Umepoteza.
Because this is the mother root, or we call it rootstock. If you allow the rootstock to overtake the grafted part, meaning hiyo hautapata what we are talking about.
Hautapata kitu. So lazima itoke na huko mbele.
Yeah, but when you discourage, si unaona kama hii haitoi sasa, because we have light on the nursery, we have been discouraging it kutoa air.
From the pad, yeah.
Even hapa chini, kitu ikitoka tu unatoa, because ukiallow kwanza inakibianga sana na haina matunda. But uki discourage within 9 months, this will be strong, because that you discourage ndio ina feed hapa juu.
Jumepata, yeah.
Alafu huko chini you just make sure the manure is juu. Hata huko chini the rootstock ina feel nimeshiba, I need to, so you discard kidogo kidogo, utaona tu imeacha na mti yako inakuwa kubwa.
Na mti wako inakuwa kubwa.
Yeah.
Kwa ule mkulima saa zingine anafikirianga nataka nipande moja ndio nilikuwa nakula nyumbani. Nataka urudie statement ulikuwa umesema siku ile, siku ingine kwamba katika pollination na ukipanda moja sasa hutapata ile faida, kwa sababu mtu anasema so wacha nichukue moja alafu nipande pale nyumbani nitakuwa tuna ikawa kama kifuli na kukula pia. Naam.
Moja hata hatuuzangi because nitakuzia itakaa tu.
Na itakusaidia.
Do you know, itakusaidia. Do you know why hata unaona nursery ikiwa kwa nursery ina fruit? Because even the flowering is happening in the nursery. So the bees definitely kuna vile in a way nyuki inakuja tu inaenda, ama upepo inakuja ina, so there is, yeah.
Nyuki, yeah. Inarusha pale.
So it's very important, don't do less than 5. If you're going to minimum do 5. Alafu usipeleke moja the other side, alafu is like unapeleka kwa mama yako na unaleta kwa boma yako, unapea brother yako. Hapana, you do it in the same area, 2.5 meters round or square. So if you do it that way, sasa hapo itakuwa hiyo sasa itakuwa sample. Hata ukitaka kwenda commercial with that kind of a number, itakupatia what the whole picture that you need. So don't do 2 or 3.
That you need, yeah.
Hiyo haitatoa what you need.
Okay.
Yes.
Haya, shukrani sana Catherine.
Yes. Yep.
Tukimalizia tu labda contacts kwa yule mkulima ako interested ama wanataka wazuru pale shambani ama wanataka kuelimishwa zaidi ama kuuliza jambo kuhusiana na ukulima ya apples.
Okay.
Naam.
Kabla nimalize, hakuna venye nitamaliza hii bila kuuma. This one lazima niwaonyeshe how peach is.
Me, I love peach more than apple.
Yeah.
Okay, yeah.
Ah, okay.
Unajua unapenda mahindi, maharagwe, so for me it's
Na mahindi na maharagwe. Oh, wow. So juice, oh.
That's goldish.
Inakaa kama maembe. Yeah? Inakaa kama maembe, yeah.
But sasa hii kidogo ni ngumu. Alafu taste yake sio, haina sukari, iko na ka taste tofauti tofauti. Me, I do a lot of peach than apples.
Than apples. Ah, okay.
Yeah, so that's me. So this is a peach now. Hii ukikula, ai, hata huwezi kula chakula hiyo siku.
Yeah.
So nice. Anyway, thank you so much. My contact, ukitaka maybe to train more or have more information, because I may not have given the whole information, you can unaweza nipata kwa 0722 284 176.
Thank you so much, Catherine.
0722 284 176. Na ukujie tukule na wewe.
Eh, kabisa. Eh. Shukran sana, Catherine.
Nashukuru.
Tumeshukuru sana, tumefurahi umeweza kufika ili tuweze kutuelimisha. Na pia yule mkulima aweze kupata kufundishwa na ajua kwamba kuna mahali ya kupata pesa.
Yes. Ehe. Yeah. Yes.
Isikuwe tu tumesikia sasa vile wakulima mahindi wanalia sana.
Yeah.
Kwa sababu ni hiyo tu, hiyo ndio school fees, hiyo ndio kila kitu.
Yeah.
Na hiyo ikikwama, maisha inakwama pia. So tukiwa na options kama hizi, ile pesa unapata kwako, alafu saa zile ziko ndogo, Catherine, unaweza fanya intercropping, si ndio?
Ni kweli. Yeah. Yeah, you can do intercrop.
Tuseme kama umeweka shambani, unaweza weka vitu zingine zako.
Lakini shida ni maize. Mahindi usiweke.
So usiweke tu mahindi na maharagwe?
Mahindi, maharagwe you can do, cabbages you can do, and I assure you, hii itakupatia pesa.
Maharagwe pesa, yeah.
There's one mkulima ako pale pande ya Nyandarua. Nilimpata, ni mzee. He's building his own house, akaniambia hapa mimi na mama ni they are old age sawa. Their trees are 4 years. They have been enjoying. Me, I was like, I will do the video, wataona.
Yeah, sure.
Yeah, and by the way, I did the A to Z.
To upload kwa YouTube, yeah.
Nilianza hiyo ile tree promise hapa, and it is doing wonderful. So it's something utakulia, watoto watakulia. Naona unapanda maharagwe, unapanda cabbages, onions katikati. So usiweke tu shamba hivyo, because ukiepea maharagwe yako maji, pia hapo inapata maji.
Katikati, yeah.
So that is the beauty of it. Haikatai, haizuii kitu ingine kuingia katikati.
Haiwezi kataa.
Ni mahindi tu. And why mahindi? The pollen ya mahindi itafanya the flowers to abort.
Yeah, the pollen ya mahindi, yeah.
Na the flowers abort, the meaning hauna fruits.
Hauna fruits tena.
Yeah. So that's the shida inakuanga kubwa. Yes.
Shukran sana, Catherine. Thank you.
Asante sana. Nashukuru kuwa nyumbani. Watu wa Kass.
Karibu tena. Wewe sio mgeni tena.
Thank you.
Yeah, wewe sio mgeni tena.
Nashukuru. Yes.
Alright, Kalenjin, so imuch ibirchi Catherine, namba ko 0722 284 176. Imuch ibirchi Catherine, iteben tebut age tugul noton nebo apples anan ko niton ko farming anan kabatisiet noton nebo logoek en 0722 284176. 176. Kitukyin niton en betut noton nebo rani, chitab Kalenjin, ak nyeketestai kora en betut age. Ibwat yewe supermarket iteb ile nataka Wambugu apples.
Oh, yes.
Ukienda pale supermarket, unaenda dukani, ile unasema buy Kenya, build Kenya, si ndio?
Build Kenya, yes.
Okay.
And this bore, this is for you.
Oh, thank you.
This one.
Thank you. I appreciate.
Na I expect 9 months.
Oh, yeah.
Nakuja nyumbani.
9 months nakuita kwanza, hata before 9 months I'll do a video.
Yes. Yes, thank you.
Uone na ufike nyumbani.
And these ones, wale ambao ninaona huko kwa Kass TV, they will enjoy today.
Yeah, okay. Ah, shukran.
So I've treated them.
Asante.
Hawezi sema nilikuja mkono tupu.
Asante sana.
Karibu.
Noton kitukyin niton en betut noton nebo rani, chitab Kalenjin, nyorun betut noton nemie. Wacha mimi kula hata mimi apples. Bye bye. Okay, done.
Asante.